Rais, tumefurahi watumishi wote kumpokea. Tutakupa ushirikiano wa kutosha katika majukumu yetu ili mkoa wa Njombe usonge mbele. Karibu sana.
Bado.
Maneno yameisha.
Maombi kule kwa watumishi wadogo wadogo, naye sikia kumwambia rasi kwamba rasi kuna hili.
Unajua hii imekuwa ghafla sana.
Haya, cha mwisho kabisa umalize sasa.
Tunamshukuru Mungu kwa neema hii. Pia tunamwomba Mungu atuongoze katika kazi zetu, watumishi wote.
Asante sana. Haya, tawi letu la wafanyakazi hapa, mwenyekiti ni nani? Yuko ni Mroso?
Kutoka kwa Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa. Bahati nzuri nimefanya naye kazi mara nyingi, nafahamu baadhi ya vipengele vya ndoto yake, na mara nyingi tukikaa off the office tuna discuss vitu vingi, tunajadiliana vitu vingi, na mimi nawaahidi kwamba nitatoa uzoefu wangu nilionao. Mimi nimefanya kazi katika sekta mbalimbali hapa nchini, kuanzia mwalimu wa chuo kikuu, nimefanya kazi Wizara ya Ardhi, nimefanya kazi Wizara ya Kilimo, na sasa niko tawala za mikoa na serikali za mitaa. Lakini pia nimefanya kazi nje ya nchi kwa muda mrefu sana, na nimezisaidia nchi nyingine kufanya vitu ambavyo walikwama. Kwa hiyo sioni sababu kwa nini uzoefu ule nisiulete hapa nyumbani kwetu. Na hata wale watumishi wenzangu wachache ambao nimefanya nao kazi ambao wako hapa Njombe, basi wanafahamu kwamba nimekuja kuungana nanyi ili kukimbiza hili gurudumu. Mheshimiwa Mneki, Mheshimiwa Mwenyekiti wa halmashauri mwenyeji, mimi ni muumini sana wa integrative planning, inclusive development. Sio muumini tu, mimi ni mtaalamu. Kwa hiyo hata ulivyokuwa unaongea kuhusu kwamba mnavyofikiria ujenzi wa park houses, nitaleta mawazo mengi sana kuhusu. Mwisho wa siku utaona ile park house ni kitu kidogo, kitu kingine kikubwa kinakuja kuliko hiyo park house. Njombe ni moja ya mikoa tajiri kabisa katika nchi. Wananchi wa nchi hii sisemi wana fedha nyingi, lakini wana fedha mifukoni. Mneki kasema kwamba wakati mwingine wanashindwa kuitikia, sio kwamba hawataki, lakini they are so busy kuitengenezea nchi fedha, rasilimali, si ndio?
Yes.
Kuna wakati nilikuwa na hudumu Wizara ya Ardhi, ilikuwa ni ngumu kweli kuwapata kweli wananchi. Unakuja kwenye mkutano Njombe kwa wananchi wa kawaida kabisa kabisa, wewe unayetoa mhadhara aghalabu na shilingi 210,000 mfukoni, wao wana milioni 500 kwenye blank zao zile, kwa makoti yao. Kwa hiyo ni ngumu sana sasa. Lakini nafahamu yote. Lakini kingine kwamba nina Njombe mimi sio mgeni. Nilikuwa kwa muda fulani hivi nilikuwa kijana kijana TANWAT. Nimekaa Kibena muda mrefu. Ile Kibena Club tulikuwa tuna sneak mara nyingi sana kwa wadogo. Kwa hiyo Njombe ni sehemu naifahamu. Na babangu mdogo alimuoa mamangu mdogo, alikuwa hakimu kule Lupembe, Mzee Kandumwa kama mnamfahamu. Na alipostaafu alikuja ameishi Mji Mwema mpaka mwisho wa maisha yake. Kwa hiyo Njombe ni sehemu ambayo Just feel at home. Kwa hiyo mengi tutayafanya wote, sikuja kuibadilisha Torati, lakini tumekuja kuboresha Torati yetu wote kwa pamoja. Kwa hiyo mimi ninaahidi kushirikiana nanyi kwa nguvu zangu zote, kwa uwezo wangu wa akili Mwenyezi Mungu ambaye amenijalia, lakini kwa maarifa na ubunifu katika kufikia ndoto ya Njombe iliyo bora zaidi. Mheshimiwa Mneki, Mheshimiwa mwenyekiti wetu mwenyeji, nikipita barabara hii kubwa ya kwenda Songea, kuna afisa ardhi hapa, maafisa ardhi. Mimi ni afisa ardhi mwenzenu na maafisa maendeleo. Tuanze kufikiria namna gani hata mazingira, hata majengo yaliyokuwa pembeni mwa barabara yetu ya highway yetu yafanane na utajiri wa watu wa Njombe. Nafahamu zipo sheria za ardhi zinalazimisha kitu kama hicho kwenye renewal ifanyike, lakini tutatumia zaidi hekima na busara kuelimishana, kufahamishana na kuonyeshana namna gani a modern Njombe should look like in 10 years to come, in 20 years to come, and in 50 years to come. Haiwezekani Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mneki, kwamba kwa mapesa yote haya afu Njombe inaonekana sehemu ya vibanda vibanda tu. Kuna kitu kinaitwa face value kwenye urban planning. Lazima tutengeneze face value ya Njombe, mtu akipita utajiri wetu wa mifukoni uonekane hata mtu anapotembea, anapopita. Kwa these are the kind of thinking tutaendelea kushare wote kwa pamoja kwenye elimu, kwenye afya, kwenye mazingira, kwenye kilimo, na ninaamini vile mkuu wa mkoa amenieleza tangu nifahamiana naye, ubora wa watu wa Njombe, ubora wa mkoa wa watumishi wa Njombe, mimi nina imani kubwa sana kwamba tutafika mbali sana. Ndugu zangu wana Njombe, haiwezekani utumie njia mbinu za kimaskini kuondoa umaskini, haiwezekani. Na ndio maana Mtaka anasema huwezi kutumia hela ya choo cha yaani mtu anaenda kujisaidia haja ndogo shilingi 100 afu ukusanye afu kaondoe maskini, haiwezekani. It's a huge team here, massive team. Lazima tuonyeshe a huge thinking. Resources zipo, hatujakatazwa kufikiria kwa ubora zaidi. Tukiamua kutokufikiri is fine, lakini tunao wajibu, tunao opportunity ya kufikiri kwa ubora zaidi. Ni moja ya mkoa ambao una wasomi wengi. Nafahamu Njombe na wilaya zake imetoa kuanzia wasomi wakongwe wa kale kabisa kabisa, mzee kama Bukoba vile, ila hawa hawapendi sana kuongea Kiingereza lakini ni mkoa ambao una icons. Hebu tuonyeshe sasa kwamba ni mkoa uliotoa wasomi wengi. Tutashirikiana na wale wasomi walio hai kuona how we rebuild our thinking, our vision and mission. Lakini Mheshimiwa Mneki na Mheshimiwa mkuu wa Mheshimiwa Mwenyekiti, hawa matajiri wa Njombe hawako tu hapa Njombe peke yake. Mimi nafahamu rafiki zangu wa Kinga, nikienda Tunduma wapo, fika Mbeya wapo, nikifika siku yetu Songea kule wapo, Mbinga wapo, Dar es Salaam pia kule. Wanaoifahamu Kariakoo kuanzia miaka 80 mpaka leo watakwambia the power of Kingas, for instance, of the Benas ku steal space kwenye metropolitan. Hawa walizoea, si tulizoka vijijini, si ndio? Lakini bila mafunzo, bila degree, bila chochote, uthubutu tu wameweza kukonka, kuiteka miji mikubwa kama Dar es Salaam, wakateka miji mikubwa kama Mbeya, wameteka miji kama Ruvuma. Sasa that thinking should also come back home na kuijenga Njombe, Kuijenga Makete, kuijenga Lupembe, kuijenga Makambako, kuijenga Ludewa ifanane na yale tunayofanya kule Uzaramoni, na yale tunayofanya kule Usafani na Unyakyusani, na yale tunayofanya Ungonini na sehemu nyingine na sehemu nyingine. Kwa hiyo have that duty as well to bring back the elites, economic elites wa Njombe, tuje tufanye nayo kazi huku kwetu Njombe. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa sababu mmenikaribisha na leo ni siku yangu ya kwanza, naogopa sana nisiseme mengi, lakini mimi nitatoa nafasi kubwa sana katika kutekeleza majukumu ya kila siku, kusikiliza kutoka kwenu na kufanya kazi kwa pamoja katika kuperfect yale mawazo, katika labda kuleta wakati mwingine hata wazo jipya, lakini la kufanya kazi kwa pamoja na sio kuimpose. Hata nilivyosema ndugu zangu wa mipango miji, ndugu zangu wa ardhi, tunapofikiria kuhusu kutengeneza face value ya Njombe, hatutaenda kuimpose kwa wananchi, lakini tutashirikiana nao inclusively kwenye participatory methodologies, kwamba namna gani kwa fedha tulizonazo, je, ndio Njombe ifanane na what we have. Tutawashirikisha wenzetu wa Njombe ambao pia wako nje ya Njombe, wasaidie katika ku uplift face value ya urban Njombe. In 10 years Njombe iwe city. Mnajua hii milima mnayoona hapa, milima na mabonde, wale wafika Uswizi watakwambia Cape Town. It's a beautiful landscape. Na nyinyi watu wa mipango miji mtusaidie kujenga kwetu, sio kule kwa kuchimba chimba. Tumia ile landscape kui beautify. Kwa hiyo tutadiscuss haya yote, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mneki, ili sasa Njombe ya miaka 10 iwe tofauti kuliko leo. Wananchi wetu wawe na maisha bora, wawe na elimu bora. Kuna wakati RC alikuwa anasema, alikuwa anaambia kwa TANESCO, kwa nini Njombe tusiwe na mkoa maalum wa TANESCO kama vile ilivyokuwa kwao kule Musoma, kule kuna mkoa maalum wa kijeshi, lakini kanda maalum ya kijeshi, lakini hapa nataka kuwa na kanda maalum ya umeme, kwa sababu tuna sababu ya kufanya hivyo. So these are the kind of thinking nitafanya kazi za nyie pamoja, kushirikiana na nyie kuhakikisha kwamba ndoto hizi zinafikiwa. Kwa hiyo kwa uchache tu kwamba nipo tayari kufanya kazi na nyie. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuona kwamba ninaweza kuja kumsaidia, na wote ambao mliangalia wakati naapishwa, niliambiwa nije nimsaidie Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa katika kutekeleza masuala ya lishe, kuendeleza kilimo, kilimo cha mazao, kilimo miti. Lakini sasa kuna uwekezaji mkubwa unakuja kwa ndugu yangu kule Ludewa, mkurugenzi Ludewa, na mambo mengi kadha wa kadha ambayo tutafanya hapa kwetu. Katika lengo ni kuboresha maisha ya wananchi wa Njombe, maisha ya Watanzania wote, lakini na mazingira ambayo sisi wote tunaishi. Kwa haya machache, ndugu zanguni, nawashukuruni sana kwa ukaribisho wenu. Sikutegemea kupata hadhara kubwa namna hii. Wow, I'm so excited, I'm so moved. Asanteni sana. Mheshimiwa Mwenyekiti mwenyeji wa halmashauri, Mheshimiwa Mneki, basi kwa haya machache mimi naomba sasa nikae chini. Niko tayari kwa ajili ya kutekeleza maono ya wananjombe kwa ajili ya kuiona Njombe iliyo bora kabisa kabisa hapo mbeleni kwenye uso wa maisha yetu. Asanteni sana.